Kijana anakuanga na kichwa mzuri. Sasa hizi nini ameweka kwa mlango? We Kadusko! Kadusko!
Wewe unaniitia nini wewe?
Kutoka nje.
Eh, nani huyu ananiita? Aya, landlady. Oh, sorry, landlord. Habari yako mwenda zake?
Kijana, habari yangu ni mbaya sana. Na nikuulize, hizi nini umeweka kwa mlango?
Ah, hizi ni viatu. Hizi ndio latest models zinadesigniwa kama jug. Unaziona aje, landlord? Eh.
Hata ndio janileta hapa. Halafu Kadusko, yaani jana unaniambia nikujie jana pesa zangu za nyumba. Mimi nakuja na kukosa, si ndio Kadusko?
Sasa pia wewe landlord, nilikulipa last month. Si utosheke na hizo za last month? Kwanza ushamaliza hizo pesa zote pia wewe.
Kadusko.
Eh? Si utosheke na pesa kidogo yenye nilikupatia pia wewe? Unataka pesa mingi upeleke wapi na hata una watoto? Wewe ni tasa.
Kadusko, tusivunjiane heshima.
Heshima isivunjike, heshima si mwiko. Na kuna kuheshimu sana ndugu yangu.
Hebu sitaki kubishana na wewe. Hebu nipatie pesa hii nyumba before nifunge hii nyumba.
Unataka kufunga nyumba? Funga tu hiyo kitu ikutoke.
Oh, kwa hivyo nifunge?
Funga tu hiyo kitu ikutoke. Juu mimi nakwambia sina pesa za kulipa nyumba, haunisikii. Sasa ufunge tu hasira ikutoke juu sasa nafanya nini na sina pesa? Niki kuthikuia.
Na sasa Kadusko nikuulize, unaenda wapi saa hizi usiku kulala na hata hujavaa sweta yake?
Si nimeenda kwako kulala na bibi yako ndio hasira kunifungia nyumba itoke.
Kadusko, bibi yangu.
Si ndio? Nalalanga na bibi yako. Kwani haujui? Hai landlord, mambo haya si mageni kwa hii ploti. Mimi Deno na Kevo huwa tunalala bibi yako. Actually hata tuko na timetable. Yaani ilikuwa shift yangu. Si mattress yako imetoboka hapo kando? Bas, lakini landlord, wewe tu kasirika tu kabisa, hiyo mshtuko ikutoke.
Kadusko nakuomba.
Furisha uso.
Kadusko na Kadusko.
Kaza mapua. Furisha mapua, kondoa macho. Unataka kuniua? Hakuna haja uniue juu already nimeshakufia bibi yako, I'm walking dead. Kasirika tu landlord.
Kadusko.
Fura. Furisha mapua.
Many unbearable hours later.
Kadusko. Kadusko.
Aya, sweetheart.
Chakula imeiva.
Chakula acha niangalie kama imeiva. Unajua si haya ya, hii bado. Ah, sweetheart, hii bado haijaiva. Hii iko bakia kidogo, bakia kidogo hivyo bado haijaiva sweetheart.
Kadusko, kwani unapika nini?
Sinapika ugali.
Unapika ugali ikiwa ndani ya packet?
Eh, napika ugali ikiwa ndani ya packet. Aya ya. Sio ndo nilifunza hivi sweetheart.
Mimi?
Eh.
Kutoka lini?
Jana niliona umeingia na maziwa kwa nyumba, ukaweka maji kwa sufuria, alafu hiyo maziwa ukadip hapo ndani. Few minutes later, nikaona umetoa hiyo maziwa ukaweka kwa kikombe ikiwa moto. So leo nikasema nikipika ugali ni apply the same method. Nipike ugali ikiwa kwa packet. Hii ni ugali boilo.
Kadusko, this is madness of the highest order. Hii ugali hata itaiva.
Lazima itaiva sweetheart. Na tunakula ugali ya rectangle na tunaikata na rula.
Kadusko, unaharibu unga.
Hapana.
Hebu mwaga hiyo unga ndani ya sufuria.
Hapana, tunapika ugali boilo sweetheart. Eh? Kwanza hii hata haihitaji sukuma. Hii tunakula na kachumbari. Mgeni akikuja tunampasulia ugali. Eh? Wacha ugali boilo iive sweetheart.
Tomorrow.
Buda leta do, Buda leta do.
Nini Buda na nini
Nipe do Buda, nipe do. Do Buda.
Hapana, unanigongea nini?
Kwani nini mbaya? Ni nini mbaya?
Madam, hebu sikiza uniambie kama pia mimi niko na makosa. Huyu makanga nimempatia 1,000. Alafu akaniuliza kama niko na pesa ndogo, nikampatia kobole. Hiyo ndio pesa ndogo niko nayo.
Buda unanipea kobole na gari ni chwani.
Hadi gari ni chwani. Hadi gari ni 50.
Kobole na gari ni chwani.
Ama nikupatie bob. Basi kobole ndio pesa ndogo kwa pesa zote.
Buda unanipea bob, gari ni ya babako nini?
Wewe ni ya babako wewe.
Unaongeaje
Haya, utanigonga wewe.
Tomorrow for sure.
When a thief is in this position, unastuka kwanza. Wewe unastuka. Ndio mwizi adhani yeye ni mkali. You first stuka. Then the thief is holding a knife here on your throat. So how do you remove yourself from this situation? You look at the thief and tell the thief, mudunge nione kama atakufa. Siamini kisu ni real. Inject her. You see? That's a very fast move. Come again, come again, come again. So make sure your girlfriend is protecting herself. Because hakuna venye utamprotect, pia unaweza pigwa. So make sure your girlfriend anajiprotect, sawa?
The following day.
Ni wa maajabu. Mungu unakuanga wa maajabu. Bariki Halima sana. Mbariki kwa kunitumia zawadi ya Valentine. Ai!
Fungua milango zake. Na mimi pia uniwezeshe nifungue milango yangu. Hey. Halima amenitumia zawadi ya Valentine. What is this? Let me confirm, niangalie nini amenitumia. Because Mungu unakuanga wa maajabu. Halima yani, ngoja kidogo. What is this? Yani Halima alinitumia mtungi. Halima alinitumia mtu huo msichana ni atanitumia aje mtungi? Atanitumia aje mtungi ati ndio zawadi ya Valentine? Huo msichana ni wa
The next day.
Unga bado ni ile bei.
Ah, ni 110.
110.
Eh, kama kawa.
Ndio hiyo.
Alafu 10 bob iko wapi customer?
Oh, 10 bob ndio hizo.
Hapana.
Nini?
Iko wapi 10 bob?
Hizi switi ndio 10 bob boss.
Haiwezi.
Hapana, nakujanga hapa kununua kitu nikibakisha shilingi 1 ama shilingi 2, unanipatia switi kama change.
Eh. Sasa ita
So hizo switi mimi sikulangi naziekanga, so nimeona nizikusanya nikuletee unipatie unga. Leta unga boss.
Customer, ni maana umeanza kucheza na kazi yangu.
Sikucheza na kazi.
Na ni nini mbaya?
Hii ni 110.
Iko wapi 10 bob?
Hii ni venye huwezi ita 110, sasa maybe uite one sweet.
Haiwezi, haiwezi.
Hata nimekuongeza switi mbili, sasa hiyo imekuwa one sweet, hii sweet.
Haiwezi, haiwezi.
Hii ni nimekupatia sweet excess, so utanipatia unga na unipatie change.
Nimekwambia tuwezi rudisha goods.
Nini?
Hapana, lazima ulete 10 bob.
Why unanipatianga hizi switi?
Haiwezi, haiwezi, turudisha ile goods.
Ndaingia nijichukulie. Watu wa unga mnajifanyanga, watu wa duka mnajifanyanga wajanja.
Hawezi ingia. Hapana.
Nini?
Haya, haya, haya.
Switi si ni zako.
Hautoki, toka nje.
Switi ni za nani?
Hautoka nje.
Nachukua.
The next day.
Abdullah. Mama. Abdullah waliarini. Mama, nikapigwa na Suleimani. Suleimani kakupiga. Akakupigia nini? Hakuna kitu nikamfanyia, yeye amepata nimeketi hapa chini kisha akakuja akanipiga na mimi hata sitamfanyia kitu. Hata mimi sitamfanyia kitu, akakuja akanipiga tu hapa bure. Hakuna kitu ulimfanya na anakuguza eh? Twende ukanishe pale kuo nitamuonyesha cha mtema kuni hata na adabu. Anakupiga akanisaidia kukuzaa. Ibilisi. Twende ukanishe pale yako. Amka acha kulia we mwana. Kamau. Unalia nini? Mam, nimepigwa na nimepigwa. Hata umepigwa. Kama unapigwa wewe ni Arsenali. Wewe ni Arsenali unapigwa. Kwanza umepigiwa kwenyu home and away. Enyewe ni Arsenali. Eh? Alafu kama wewe hauwezi pigana, hauwezi rusha gumi. Hii gumi nilikuambiaga ukikuja hivi, si ya kugoga goga mlango peke yake ama kukata uga, ni ya kukata pia mtu. Unasikia kama huu? Na uamuke ukapigane. Mama ndio ukawapige. So nataka mimi niende nikapigane, si ndio? Na nikipigwa, amuka hapo, wewe ni mwanaume, muangalie. Ati nimepigwa, nimepigwa. Mimi nikipigwa na babako nakujaga kukuambia, hata una adabu. Wakira kama ushidwe.
Early the next morning.
Ngoja. Strike lazima ihappen. Strike ni lazima.
Tuna strike.
Lazima hata kashule kabambe. Na hii story watu wangu, najua mdema anapenda kupayuka sana. Utaona vile. Hii story ni chini ya maji. Hii story ni chini ya maji. So plans zinakaa hivi Wambo. Kesho jioni mafuta kwa fence.
Hiyo ni riski mama.
Kama
Tupatane kwa ofisi. Kujeni hapa, nimewaona mnatoroka mkienda wapi? Kujeni hapa. Kujeni hapa mpige magoti. Kazi ni kupiga huku kupanga strike. Can you kneel down? Tamna adabu. Kneel down. Kujeni magoti. Hata mwezi jua niko hapa, kazi ni kupanga strike. Mnafanya nivae bra huku juu. Why are you arranging strike, eh? Eh?
The next morning.
Sehemu zangu za mwili. Asanteni sana kwa kukuja hii meeting. Leo nataka kuwarudishia shukrani. Nataka nianze na shingo. Shingo, asante sana kwa kushikilia kichwa. Asa, you have been so supportive to me. Sehemu nyingine yangu ya mwili yenye nitakurudishia shukrani ni kiuno. Kiuno ni asante sana kwa kushikilia trouser. Kama si wewe kiuno, trouser yangu yani ingekuwa inaanguka. Kiuno, thank you, you have been so supportive to me. Wewe hukuangi kichwa ngumu kama kiuno za wanaume Waislamu. Juu viuno zao zinakuanga vichwa ngumu, hazitakangi kushikilia trouser. Ndio maana inabidingi wamevaa kanzu inashikiliwa na mabega. Hata viuno za wanaume wa Maasai hazitakangi kushikilia trouser, inabidingi wamejifunga shuka inashikilia pia na mabega.
The very next evening.
Ai, yani hizi kunguni, yani mtu hawezi lala na amani kwa hii nyumba juu ya kunguni. Na ziko wapi? Ngoja. Hii ni nini? Hizi ni damu yangu yani damu yangu iko ndani ya straw. Unataka kuniambia hizi kunguni zinanikunywa damu na straw? Ai, hii ni madharau hii. Kunguni zinanikunywa damu na straw. Ai, hii ni madharau hii. Kunguni itanikunywa aje damu na straw?
Na niko sure hizi kunguni ya ghetto, hii ni kunguni imetoka Runda. Hizo ndio zinapenda starehe. Hii ni kunguni ya Runda hii. Ni kanini yako nimelalia? Gai, yani hadi zilibeba snacks, inanikunywa damu, inateremusha na keki. Hii ni madhara walai, hiyo kunguni nitaiua. Mimi hii kunguni lazima nitaiua walai. Inanikunywaje damu na straw, alafu hizo zimekuja vacation kwa mwili yangu. Hizo ni kunguni couples. Acha nikashike yako kakunguni. Kwa wapi? Kuja hapa. Tauna adabu. Kuja, kuja. Eh? Wewe ndio unanikunywa damu hapa na straw. Eh? Akiwe ninakuua. Lakini nashindwa kuiua. I cannot do this. Nashindwa kuiua kwa sababu hii kunguni already iko na damu yangu. Na wanasemanga damu ni zito kuliko maji. Hii kunguni ni kama sister yangu ama brother yangu sahi. Now we are related. Hakuna venye naweza ua ndugu yangu. This is my relative. Hasiwezi ua mtu wa familia. Already iko na damu yangu. We share the same blood. Ai, hapana, siwezi ua mtu wa familia. Siwezi ua mtu wa familia. Kunguni, ingia na hapo, endelea kukunywa damu. Kwapi straw? Chukua straw, endelea kukunywa damu. There's no way I can kill my relative. Hapana, huo ni ndugu yangu. Huo ni ndugu yangu, siwezi ua ndugu yangu.